Hii ni Mtoro TV.
الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Hadithi itakuwa hapo hapo kwa upanufu ambao kwamba umehitajia. Hadithi ya Jibril alayhi salam alipoulizwa nini Uislamu, alitaja nguzo tano. Jibril hakumwambia ni arkanul khams, aliyataja yale mambo ya Uislamu: shahada, swala, zaka, saumu, hija. Sisi tukaelewa ni matano. Hata tukiweka mipango yetu ya kusomesha, huwa tunayo haki ya kusema arkanul islami khamsa, na yana nguvu. Kwa upande mwingine, Mtume alipotuambia bunia alislam ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano, akayataja shahada, swala, saumu, zakati na haji. Huenda kwa ambaye hakusoma au hakumpata mufti kama hawa wanaoitwa mamufti, akaingia katika matatizo katika hii hii hadithi ya Mtume alipotuambia bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Taban, shahada, swala, zaka, somo. Atakwenda kupambana na hadithi nyingine, bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa kwa unadhifu. Sasa ni tano au ni sita? Hapo huwa ndio ile kazi ya mufti walikuja ndani ya Qur'ani wakisema aftina aftina yastaftunaka. Tatizo hili ni tatizo. Mtume atuambia hadithi ni nguzo, au Uislamu ni nguzo tano: tauhidi, shahada, sala, zakati, somo, Ramadhani. Kisa hadithi nyingine tuambia bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Sasa ni sita au ni matano au haya haya matano ndio haya haya? Hapo huo ni kazi ya mpishi. Mufti ni mpishi, atakwambia Uislamu umejengwa kwa nguzo tano zile unazozifahamu, na neno la Mtume aliposema bunia alislamu ala khamsi ni zile zile tano, ni zile zile tano. Sababu unadhifu, nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada, ni unadhifu. Shahada yako lazima iwe nadhifu, kumshuhudia Mola tu, la sharika lahu, umeisafisha, ni nadhafa. Umetukua maongozi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndiyo maongozi nadhifu, yaingia katika ile ile shahada. Swala, tukitaka kueleza nadhafa ya swala wakati hautatosha, lakini nani asifahamu kwamba katika swala kuna nadhafa kutoka kwenye udhu, pengine uoge, nguo iwe safi, tena utukue urembo katika swala. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, sije msikitini wanukanuka. Mtume alikiwatoa watu, alikuja mmoja alikuwa yeye hakufahamu, amekula vitunguu na thaumu, harufu asikiwa. Mtume akasema mwenye kula mti huu asije msikitini, nenda kazengee dawa kwanza, pige mswaki ikiwa ni makoljeti au nini basi. Na vile vile ikiwa pengine sababu nyingine ya kukufanya wewe uwe si nadhifu, pengine nguo ile Imechakalika, imekuwa harufu au pengine mwili au vidonda au umeruhusiwa usiswali jamaa wewe, utawaudhi watu. Sasa utaona katika swala kuna nadhafa, nadhafa itikadi. Ukisujudu wewe ni nadhifu, msujudia Mola, hukumshirikisha. Zaka pia haitaki kuulizwa. Zaka ni nadhafa, wasafisha mali yako. Ndio akawa Muislamu ameamrishwa atoe zaka, sababu zile zaka ni ausakhu nasi, ni maongo, yani ni machafu ya watu. Ndio hata Mtume na watu wake kwamba nyinyi hamna ruhusa kula zaka. Sasa utaona ni unadhifu. Hija, katika hija kuna unadhifu? Naam. Utakwenda kwa hija wewe, utavaa ihram, utakikana uoge, ukae na watu, upate tabia njema za kukaa na watu, ni nadhafa ya akhlaq. Ndio Mtume akasema bunia alislamu ala nadhafa, sio bunia alislamu ala khamsa, bunia alislamu ala nadhafa. Sasa na huku arkanu lislami ni khamsa na nadhafa ya sita, la, ile nadhafa yote yapatikana katika zile nguzo tano. Hiyo ni kazi ya nani? Yaani anaitwa mufti. Bila hiyo utadanganyika. Mtume atuambia bunia alislamu ala nadhafa, kisa hadithi nyingine bunia alislamu ala khams. Hapa kuna mambo matano na unadhifu. Sasa ni matano au ni sita? Utamwambia la, ni yale yale matano. Hii hadithi ya bunia alislamu ala nadhafa, nadhafa ya wenyewe yote iko katika nguzo tano, hakukuzidi kitu. Wahakadha kinachofuatia cha imani tumekisikia kwa uzuri. Wahakadha kikaa kifungu cha ihsani. Mtume alipoulizwa Uislamu alinena ni nguzo tano, tumezifahamu sisi. Na alipoulizwa imani akataja mambo sita: tumwamini Mwenyezi Mungu na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa bil qadar. Haikuwa na dharura mtume atuambie al-iman wa arkanuhu sita. Sisi wenyewe tukafahamu ni sita. Sasa ikaja ihsan, akhbirni anil ihsan. Sasa mtume hapa hakutaja nguzo ya ihsani, hakutuambia kwa mfano al-ihsanu ruknun wahidun. Alijibu jawabu juu ya ihsan, jawabu la wenyewe laitwa jami' mani', na itahitajika ifahamike nini maana jami' mani'. Hapa tumekuja kutukua faida. Mtume alijibu jawabu jami' lililokusanya, mani' lenye kukataza kuingia jongo. Huwezi kutia jongo wewe ukisema neno mpaka lisihi kuwa ni jami' limekusanya, mani' la kataza kuingia jongo, yataka uwe na busara sana. Nini jami' mani? Mara pili ni neno lilokusanya, huwezi kulitia jongo, na ni mani, huwezi kulitia kosa. Ukimwambia mtu e bwana, ukila ndizi usitupe maganda, yaweza kupita mtu kayakanyaga kateleza. E bwana, ukila ndizi usitupe maganda, hiyo si jami wala si mani. Ukila ndizi usitupe maganda, atakuja mtu akanyage anguke. Je, ni kila maembe? Ukitaja maembe. Je, ni kila machungwa? Je, ni kila. Lakini ukimwambia mtu bwana, ukila matunda, sasa hapo itaingia ndizi, itaingia maembe, ni jami. Sasa uliposema ukila ndizi si jami.
Baada ya ndizi kuna zingine kadha wa kadha. Aweza kukwambia basi ikiwa sikula ndizi nimekula maembe, haikuwa ni jami. Sasa tulipoulizwa ihsani, alijibu jawabu jami mani, lilokusanya haliingii ujongo. Na tumeweza kufahamu jami mani. Hakusema ihsani ni nguzo moja wala mbili wala tatu. Alitoa jawabu jami mani, lilokusanya. Akasema antabudallaha, hiyo ni jami. Kaannaka tarahu, hiyo ni mani, simtie mtu mwingine. Shafahamu wewe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Antabudallaha, hili ni lafdhi jami. Kwa nini kumwabudu Mwenyezi Mungu ni tamshi lililokusanya? Naam, kwa sababu sisi Waislamu hatuna kitu kisichokuwa ibada. Hakusema al-ihsanu an tusalli lillahi wa tatakhallaq bil akhlaq, ujipambe tabia kadhaa, uwe mkweli, uwe karimu, uwe yatakuwa mengi. Lakini aliposema an ta'budu Allah, hiyo ni jami. Kitu chochote kwa Muislamu ni ibada, na ukitaka dalili utazipata nyingi sana ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi. Kila mwanadamu katika kiungo chake una sadaka, imekuwa kiungo chako ni ibada. Ukiandika vizuri wewe ni ibada, ulimi ukisema vizuri ni ibada, macho ukitizama vizuri ukafikiri Mola ni ibada. Ndio Mtume akafika akatwambia, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata katika kile cha mkeo kile pia ni sadaka. Na kitu hakitakuwa sadaka kama si ibada. Kwa ajili aliposema ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, chaingia kila kitu. Na dalili za kwamba kila kitu ni ibada hatuwezi kuzimaliza zote hapa. Ikiwa yote atosheka na hilo tu, lau kuonana na mkeo kiwiliwili ni sadaka. Maswahaba wakatatizika au hawakutatizika, walitaka kuuliza wapate zaidi hakika. Ya Rasulullah, ayakhdhi ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr, hivi mtu atakwenda kutoa matamanio yake kwa mkewe apate thawabu? Mtume akamwambia araita, mpaka mwisho hadithi, law wada'tahu ala harami ala yakunu alayhi wizr. Je, ile lau aiweka penye haramu si atapata dhambi? Mafhumu itafahamika kwamba basi ile ukiiweka mahala pake ni thawabu. Kwa ajili hiyo hata kile kitendo chako na mkeo ni ibada. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal, Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake asumbuka atafuta halali. Utajua kusumbuka kutafuta halali ni ibada. Mungu atapenda kitu si ibada, ni ibada. Qur'ani inatuambia waqulu linnasi husna, semeni na watu maneno mazuri. Taban, maneno mazuri ni ibada. Qur'ani yakwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema kama vile Mwenyezi Mungu amekufanyia wema, amekupa mali, amekupa ukundufu, na wewe fanya. Amekupa baba na mama, akakwambia wabil walidaini ihsana, kutii baba na mama ni ibada. Sasa rejea Qur'ani tukufu uangalie kila kilima cha ihsan, na ni rahisi siku hizi, kuna ala kadha wa kadha, ukipiga ihsani zitatoka ihsani zote zilizomo ndani ya Qur'ani. Piga hadithi uangalie ihsani. Sasa ndio Mtume hakusema ihsani ni kufanya kazi nzuri.
Ihsani ni kusema maneno mazuri. Ihsani ni kutii wazee. Itakuwa ni sijami simani, kwa sababu atakazo kuziwata zitakuwa hazikuingia. Lakini aliposema an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi tushafahamu sisi kwamba kila kitu ni ibada. Wa bil walidaini ihsana ni ibada. Semeni na watu kwa vizuri, waqulu linnasi husna ni ibada. Basi fuata. Hata akamaliza la mwisho Mtume kutuambia inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Sasa hakutuambia basi ihsani ni 10, ni 20, ni ngapi? Kila kitu ni ihsani, ni ibada. Na ndio pengine mtu atauliza, mbona katika ihsani hakututajia idadi? Ihsani haina idadi, haina hisabu. Kila kitu kwa ihsani, hata kwa hayawani. Wamchinja ule mnyama, wamchinja na kuchinja si ihsani, ni kutoa roho. Lakini Mtume katuambia fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, hata ukichinja wewe chinja kwa ihsani. Alimuona sahaba mmoja ataka kuchinja mnyama, kamuemeza maguu na huku atia kisu makali. Mtume akamwambia hiyo si ihsani, si mtese huyo mnyama, mfungue, mfungue, utie kisu makali kisa umchinje. Mpaka katika kuuana jihadi, fa idha qataltum fa ahsinu alqitl, hata mkiuana uane kwa uzuri. Sayyidina Ali katika jihadi alikwenda kwenye jihadi akapambana na mmoja adui. Sayyidina Ali ataka kumpiga upanga, ule adui kamtufia mate, akaghairi akumpiga. Watu walikiaona ile, vipi tena amekutiana mate? Akasema pale, kama ningemuua yule ningekuwa nimemuua kwa sababu kanitia mate, itakuwa si jihadi ile. Nikaenda zangu huko, nikirudi mara pili sasa nampiga ni lillahi. Hata ukiua wewe, ua kwa ihsan. Sasa anayejua hayo nani? Kila kitu kina wenyewe. Mimi nimesoma lugha, naelewa lugha, nafahamu ya nini kumuuliza mtu. Akamwambia ni lazima umuulize mwenye elimu, fasalu ahla dhikri. Sio mimi bwana nimesoma lugha. Hata ukasoma lugha alfu, ni lazima ukapige magoti mbele ya mwanachuoni, sababu utazikuta hukumu ndani ya Qur'ani zafanana na nyingine waweza kutukua kiasi, lakini huruhusiwi. Mmoja alikuja katika darasa ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, yuwasomesha. Katika kusomesha, na ilikuwa siku za Ramadhani, akaja bwana mmoja akamuuliza Imamu na Shafi'i, mimi nikiwa nimefunga Ramadhani naweza kumbusu mke wangu? Fatwa hiyo sasa. Usikia fatwa ndio hiyo, na mwenye kujibu ni mufti. Ya Imam, mimi nimefunga Ramadhani, naweza kumbusu mke wangu? Akamwambia huwezi, huwezi. Haikupita muda yule katoka, kaingia mwingine. Ya Imam na Shafi, mimi nimefunga, naweza kumbusu mke wangu? Akamwambia waweza. Hukumu ni moya, yani kadhia, kesi ni moya, lakini hukumu mbalimbali. Ule auliza kumbusu mke wake Ramadhani, Imam Shafi ambaye huwezi, fai. Pale pale kaingia mwingine akamwambia waweza. Wanafunzi walistaajabu, akamwambia vipi mbona? Imam Shafi akamwambia yule wa kwanza alioingia, nikimuona tu sura zake, kwanza alikuwa una sura za uvulana, na nikahisi huyu kaoa karibu, nikimruhusu kumbusu mkewe aweza kapita mipaka. Huyu wa pili Alikuwa kesha kuwa mzee, hata zitu zitakapokutaharaki aweza kumbusu mkewe katoka. Kadhia kesi ni ile ile, kwa huyu hukumu mbali na huyu hukumu mbali. Huwezi tu kunena hayafaa. Mmoja alikuwa na mkewe, wapendana, mke anampenda mume na mume ampenda mke. Baba akamwambia, mwanangu, huyu mke mimi simpendi, mwate, mpe talaka. Mtoto yule kashangaa, kashangaa, mke anipenda mimi nampenda, nimwache, nimpe talaka? Kila kimuuliza wanazuoni wale hao wazengeao hizo fatwa, lazima muache, lazima mpe talaka. Huoni Sayyidina Umar bin al-Khattab alimwambia mtoto wake Abdullah bin Umar, muache huyu mke mimi simpendi, na akamwacha. Na wewe lazima muache, ufuate amri ya babako, wa bil walidaini ihsan. Masala akafika kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia usimwache. Baba akanambia, akamwambia hata mababa 10. Wale wakaulizana, vipi bwana, na yule mwana Sayyidina Umar kalazimishwa na babake kumwacha na akamwacha, akampa talaka. Kamrudia, akamwambia watu bwana wamenikalia kuniuliza. Akamwambia naam. Wewe mtoto wewe ukiwa utakuwa ni kama Umar, kama Abdullah bin Umar na babako kama Sayyidina Umar, muache. Lakini wewe nani na Sayyidina Umar ni nani? Na wewe mtoto wewe nani na Abdullah bin Umar? Sio tuko hili umpe hili. Akamwambia usimwache. Sasa utaona kesi ni moja, lakini hukumu ziko mbalimbali. Mfalme na nusu imeingia, alikula Ramadhani mchana, akawaita wale wafalme wake wale ambao kwamba kila kitu sawa sawa. Akamwambia mimi nimekula, nimemgilia mke wangu Ramadhani mchana. Na hukumu ya sharia, ukimgilia mwanamke mkeo, hata sio kwa mkeo, ukimgilia mwanamke Ramadhani kwa khiari yako, basi kuna mambo matatu. Utafunga miezi miwili, shahraini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Ukishindwa siku moja tu utaanza upya. Au ulishe maskini 60, kwa uchache kila maskini kibaba. Au mwate huri mtumwa, sababu Uislamu unabidia kuwafanya watu wote waungwana. Tafuta mtumwa mwate huri. Mfalme akawaita ulama wake kwamba mimi nimemgilia mke wangu mchana kwa khiari yangu, nifanye nini? Hakuna neno, lisha maskini 60 basi. Walishe maskini 60. Hakukinaa yule mfalme, hakutosheka. Kauliza uliza, kaambia yuko tena mwanachuoni mmoja mbali huko nje ya mji, kamuita. Akamwambia mimi nimemgilia mke wangu mchana, sasa nifanye nini? Akamwambia utafunga miezi miwili mfululizo. Hakuna njia nyingine, hakuna. Lazima upige miezi miwili mfululizo. Ukishindwa siku moja tu zitapotea miezi miwili yote, leo utaanza upya. Akawaita wale maulama zake, akamwambia msikizeni huyu. Akamwambia lazima afunge miezi miwili tena mfululizo. Si iko ndia tu bwana ya kulisha maskini 60, yani ni kumpa tabu zote mfalme. Akamwambia huyu tukimwambia alisha maskini 60, ye siku moja tu kwake hulisha wangapi? Mwate funge miezi miwili mfululizo, ashike adabu, asichezee dini. Ikiwa nkualisha maskini 60, huyu kila siku hulisha zaidi ya watu 60. Mfalme akamwambia wewe ndio utanifaa. Sasa zile fatwa ni kama daktari kukupa dawa. Huwezi kwenda duka la madawa, wewe limeandikwa duka la dawa, nataka dawa. Kwa sababu gani? Umemwona fulani alishikwa na matumbo akanunua dawa ile, na wewe ukaenda kununua ile, mpaka tabibu akuandikie. Yaweza kuwa tumbo lako na yule lote ni moja, lakini tabia ya tumbo lako huyu ataka dawa fulani.
Na huyu tabia yake mwandikie dawa fulani. Basi na haya masala ya elimu sio yote yana wenyewe. Mola alipotuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye dhikri. Dhikri bikulli ma tahmiluhu alkalima min maana, wenye dhikri ndio ulama, waulizeni. Sio mimi nilishikwa na maradhi kama hayo nikaenda dukani nikanunua dawa. Bana, ndio wakawekwa nani? Mufti. Mufti ni mtu ambaye kwamba wewe utatatizika na suala lolote umuulize akupe fatwa. Na mufti hahukumu, hatoi hukumu. Mufti yeye atakwambia hukumu ni hii, kadhi ndiye atahukumu. Mufti yeye ni kubaini, halazimishi. Lau umekwenda kwa mufti na akakupa hukumu ukawa haitaki, hasa siku hizi watu waenda kwa majaji hata kisheria hata kichochote wakahukumiwa, na ni hatari. Mtume alipotuambia ajraukum ala alfutya ajraukum ala an-nar. Ukimwona mtu mpesi mpesi atafuta mafatwa, ataka fatwa, ataka kuwa mufti, huyo basi ajikurubisha zaidi kwenye moto, si mchezo. Nusu imeingia na dakika 5, tusiwe mathakili inshallah taala. Kwa haya tuliyopata, Mwenyezi Mungu tujalie kheri inshallah. Nataka kukosoa tu kidogo kwamba hapa tumepata mgeni wetu. Mpaka lini mimi nitakuwa mgeni hapa? Na nina wajukuu Muhammad, kama wangapi wajukuu? Ha? Mimi nina wajukuu 16 na bado tumgeni jamaa. Na babu yule Abdul Bari. Na wewe moja kwa moja kila tukia kwa baba na wewe hujazaliwa atupa mapeni mawili. Na nilikuwa ngishika funguo za posta mimi. Mwenye anataka mtoto mimi, mwenye anataka mtoto mimi. Mpaka Mola akampa. Bado tunaambiwa mgeni jamani. Inshallah huwe ni mgeni wa kimajazi tu au kihivi, lakini inshallah mimi si mgeni wenu. Mimi ni mwenyeji wa hapa, nimeoa, nimezaa, nimejukuu, alhamdulillah, naishi na watu kwa kadiri ninavyoweza, mpaka mufti wenyewe ananiambia wewe sasa ni mustashari wangu rasmi. Wala sineni hili ni kujifakhirisha, lakini ni darasa la mtu achukue. Amiliana na watu vizuri, utapata mazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tusalini sasa. Sisi tuliposwali magharibi tuliswali na isha kabisa. Isiweko mbona wale ni kusema tu mbona wao hawaswali. Tushaswali sisi magharibi na isha. Tutapanda juu huko au tutaketi hapa hivi.
Hii ni Mtoro TV.